Injinia Binilith Mahenge, karibu sana kwenye daraja letu la Sibiti. Hapa tulipo tuko katikati ya daraja, kutoka hapa mita 41 kwenda upande wa Singida na kutoka hapa mita 41 kwenda upande wa Simiyu. Daraja hili jumla lina mita 82. Kwa hapa tulipo ni katikati, ni mpaka wa Singida na Simiyu. Daraja hili upana wake kama nilivyosema ni mita 82 na nguzo moja katikati, na upana wake hapo panapopita magari ni mita 7.5 na hapo tuliposimama ni mita 1.5. Kwa hiyo jumla yake carriage, yani hii width yote hii ni mita 10.5. Daraja hili linaweza kupitisha magari zaidi ya tani 50 na limedesainiwa kwamba lina last, yani linakaa muda wake wa kuishi ni zaidi ya miaka 100. Daraja hili lilianza kujengwa mwaka 2012 mwezi Novemba, lakini utaona kwamba limechukua muda, limekuja kukamilika mwaka 2019 mwezi Machi tarehe 24. Utaona kwamba imechukua muda takriban miaka 7 kwa sababu nyingi nyingi. Mojawapo ilikuwa ni kwamba mwaka 2013 mpaka 14 kuna mvua nyingi sana ilinyesha. Kwa hiyo mkandarasi akawa anashindwa hata kufika darajani hapa. Lakini pia tulifanya design review. Kulikuwa na makalvati mengi hapa, ilikuwa size ndogo ndogo. Kwa hiyo baada ya mvua kunyesha ikatuonyesha kwamba tunahitaji kufanya review. Kwa hiyo tukafanya review, mkandarasi akasimama, lakini pia kazi ikaongezeka baada ya ile mvua kunyesha mwaka 2013 14. Kwa hiyo tukaonyesha kwamba tunahitaji kuinua daraja, kuinua nani barabara inuke juu zaidi kuliko imedesainiwa mwanzoni. Lakini pia mkandarasi alikuwa na shida ya mitambo na vifaa. Kwa hiyo ilichelewesha kwa muda huo kufika mpaka miaka 7. Kwa hiyo mpaka tarehe 24 mwezi Machi 2019 daraja lilikuwa limekamilika. Mkandarasi wa daraja hili anaitwa Hainan International kutoka China na anajenga kwa gharama ya shilingi bilioni 28.5. Mpaka sasa tumeshalipa bilioni 18.5. Tumeshamlipa na kazi bado, kuna kazi nyingine bado hajazikamilisha. Kwa hiyo hiyo balance iliyobaki ni kwa kazi ambazo hajazikamilisha. Daraja hili kwa msingi, kimsingi wake kwa kweli linasaidia sana mkoa wa Singida na mkoa wa Simiyu, kwa sababu tukiwa hapa kwenda mkoa wa Simiyu ni karibu sana kuliko kwenda mkoa wa Simiyu kwenda Bariadi kupitia Mwanza. Tukiwa hapa kutoka Singida kwenda Simiyu kwenda Bariadi kilomita 464. Kwa hiyo ni karibu, napunguza kilomita takriban kilomita 200 ungepitia Nzega kule, kwa sababu kutoka Singida kwenda mpaka Bariadi ni takriban kilomita 674. Kwa hiyo utakuta kwamba at least takriban kilomita 200 unazipunguza. Lakini daraja hili pia linasaidia sana wananchi wa Singida na wananchi wa Simiyu, hasa hasa wilaya ya Meatu na wilaya ya Mkalama. Wilaya ya Meatu na Mkalama hili daraja kwao ni muhimu sana kwa sababu kuna hospitali moja Hydom hapo ambayo ni kama hospitali ya rufaa. Kwa hiyo mara nyingi sana watumia daraja kuvuka kwenda kwa hospitali ya rufaa hapo Hydom. Kabla ya daraja hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kwamba watu walikuwa wanavuka hapo kwa miguu. Kwa hiyo daraja ni mkombozi sana katika mkoa wa Singida na mkoa wa Simiyu, kwa maana kwamba sasa hivi wananchi wanapata nafuu ya kuvuka kwenda upande mmoja kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Kimsingi daraja limekamilika kwa asilimia 95 kwa sababu kama tuna magari yanapita, bado kuna kazi ndogo za kufanya. Mojawapo ni hapa tulipo tunataka layer ya inaitwa asphalt ya kukamilisha, tutafunika hapa juu sentimita kama 150 kukamilisha hapa. Lakini pia kuna kazi za protection works, kuweka magabioni pembeni ili maji yasiharibu kingo za daraja. Kwa hiyo kimsingi daraja limekamilika kwa asilimia 95 na magari yote sasa hivi yanavuka bila tatizo. Kuna issue ya kuweka lami hizi barabara za maingilio kilomita 25. Upande wa Singida ni kilomita 20 na upande wa Simiyu ni kilomita 5. Alikuja wakati marehemu anafungua daraja na juu la msingi, alituagiza TANROADS kuweka lami kilomita zote 25. Kwa sasa hivi mwanzoni kwa kwamba mkandarasi aliyejenga hii afanyie variation ili aweke, lakini serikali ikatushauri kwamba hapana, tusifanye variation, tutangaze kama kazi mpya. Kwa kazi mpya inachukua mlolongo midogo. Kwa sasa hivi ndio imekamilika kwamba sasa hivi karibu baada ya kama wiki moja ijayo tutasaini mkataba ili mkandarasi huyu aweze kuanza kuweka lami hii kipande cha kilomita 25. Upande wa Singida kilomita 20 na upande wa Simiyu kilomita 15. Kwa hiyo nimeongea na makao makuu ni kwamba sasa hivi contract ile imeshakamilika, wiki ijayo wanaweza kaanza kusaini, mkandarasi aanze kuweka kipande hiki au kuweka lami. Kwa Kwa maelezo hayo, Mheshimiwa mwenye mkuu wa mkoa, ndio hali halisi ya daraja la Sibiti. Karibu sana